So tuko hapa hivi kupiga kelele mpaka tukuwe na just and fair society. Na mimi mwenyewe nimeji crown kama ambassador wa hiyo story, wa kupiga hiyo kelele. Na kuna scenes leo pale Nyayo zimebamba kweli kweli. RUTO MUST GO, RUTO MUST GO. Hiyo ni crowd yenyewe. Anytime wa Kenya wakigather any place wanafaa wapige hizo chants. Okay? Mpaka ikue very very open, like wase hatutaki story za Kasongo, hatupeleki vizuri, because sometimes kuna watu hukuja wana claim, watu wakienda street, watu wamelipwa, kama zile protest za June 25 last year. Kuna wasee hadi saa hii na vichwa zao tu poa, unapata kimsee kimeenda kwa TV ama kimeandika like Gachagua ama Unye ama some mysterious power people. Sometimes wakasema Jimmy Wanjigi amelipa wasee, how unawezaje ulipa hawa wasee wote? Na kaa ni like that the movement was organic, yani hawa believe wasee wanaweza katisika na government mpaka watoke street, na hiyo ni kuishi kwa nika slumberland yani. So my point is, anytime wasee wanakutana wako kwa, you know, wako, wamekutana as a crowd, ikuwe ni kanisa kama kuna Gen Z, ikuwe ni Nyayo, ikuwe ni nini, watu wanapiga nduru kabisa. Hizo scenes zinabamba. RUTO MUST GO, hiyo ni kitu inafaa ikuwe hata song, ikuwe hata national anthem, tuanze kuimba na hiyo ndio tusonge nyuma, tuanzie hapo RUTO MUST GO, alafu tuteremke na Kenya inastahili heshima huko mbele mbele, yeah? But tuanze na hiyo. Any crowd, hata kama ni bar, wherever, hata kama ni Waluhya wametoka kutahirisha vijana huko, wamejumuisha watu 20, watu 15, watu 50, waende wapige kelele kabisa, RUTO MUST GO kabisa, mpaka iwafikie wale watu wote wenye wana doubtingi ama wenye wanasemanga hii story ni ya watu wanalipa watu fulani wapige kelele. Yeah? Kuna hizo characters online zinasema the bloggers ama those who are saying RUTO MUST GO lazima kuwa amefinyiwa kitu. Nani ametufinyia buda? Nani aoni hizi vituko zenye Ruto anafanya? But again, I was talking to my friend today, niko like, okay, Ruto as much as hayuko aware, kuna zile moves amemake zenye zimechange country yetu forever, yeah? Na anazifanya very unaware, yeah? Especially kama kumake watu wakuwe very involved politically. Hii ni kitu haikuanga before, yeah? Watu wengi walikuwa mambo ya politics, wacha nini nini hizo, but nowadays people are like, nini ina happen, financial budget nini inauzwa, SHA. Unajua kitambo watu wangeambiwa kama hizo time za unye tulikuwa tunaambiwaje, kuna huduma namba, kujeni mregister ama hamta. Unakumbuka hizo shit, kama uta register huduma namba, sijui utapata government services, hata utaoa. Kulikuwa na ya, hiyo nonsense hii, Ruto hawezi pull hiyo move sahi. Watu watapiga kelele, watu watadai hiyo ni nini, watu waambia buda kwenda, hatudai huduma namba, hizo ni ma corruption, hizo ma scandals mnatupangia. Yeah? But back in the days government ilikuwa ina get away with a lot of stuff. Zingine ni open corruption, vitu wanajaribu kuunda na wana get away with it. Mi mwenyewe nilijichukua kutoka home, nikachukua taxi, nikaenda place far, nikalipa, nikaenda kuregister huduma namba juu nilikuwa nahofia maybe kesho ndio kuamka hivi nipata hata siwezi pumua juu sina huduma namba, vile unye na hiyo na government yake ilikuwa inaiweka. But saa hii Ruto hawezi pull hiyo move. Sisemi ati government yake sasa iko more accountable or iko better or anything, but I know you feel what I'm saying. Najua unaelewa kenye nasema ni at least sahii wase wako awake, wase wako rada, wase wako macho. Sasa wase wata demonstrate in other ways kama hiyo ya Nyayo, wase wakijipata wako crowded mahali wanapiga kelele sana, RUTO MUST GO.
Na hiyo time ya kuvote 2027 pia wase watokee tu stream ma results tumtoe possibly kama tutaweza, we should, yeah, because sasa kwenda kwa street ilikuwa noma. Alikuwa anatuma wasee na mamask, wanatudidisha, wanatushoot. Sasa saa hii tunawapulia zile moves zenye hawa expect. Hey, tuko hapa tuna watch Kenya versus Gabon, but in between hapo Ruto must go. Kesho tuko hapa tunataka kuwatch kitu ingine, in between Ruto must go. Tunaenda hivi tuko hata kwa mabasi, yani wasee wakifika 20 saa hii wanafaa at least Ruto must go, must go ikuwe ndio kitu wanasalimiana na, yani mkihesabiana hivi, mko stage hivi mnangoja Super Metro. Okay, Super Metro ilitolewa, si ndio? Mnangoja ama mko Bukinya mnaenda Kakamega, Busia, before safari inaanza dereva kwanza anacheza Ruto must go, mnaanza safari. Tukienda place zingine tukijipata tuko wapi club, tunacheza pool, watu wangapi? Watu 15. Hey, tumetosha kwanza, hiyo ni namba poa, tushout kwanza Ruto must go, ndio tufungue game. Tumeelewana? Haya, tuendelee kupreach hiyo word ifikie mpaka watu wa ushago,